Tuwashukuru wananchi, tuishukuru Young Africans kuonesha mchezaji wa kufanana na Mayele. Watu wengi nchi nyingi wanamtaka leo because amecheza kwa Young Africans, amescore magoli nyingi, amecheza vizuri. But I can confirm that Fiston Mayele ni mchezaji wa Young Africans, ameingia na mkataba na klabu since last season kwa miaka miwili, so amebaki mwaka mmoja kwa contract yake. So haya mambo ya anasema anaenda somewhere sio ukweli, but sisi club tumefurahi that interest imeonekana kwa wachezaji wetu.
Kuna ukweli wote kwamba hata Kaizer iliwahi kutuma barua tu lakini hamkuijibu?
Sio ukweli, Kaizer Chiefs is not sent any letter. Mimi Kaizer Chiefs na club nyingine marafiki tumepigia phone call Senzo, huyu mchezaji anafanyaje? Tutazungumza, niwape email yangu, watapeleka barua if that is very very serious. There's nothing like that. There's no offer coming from Chiefs. There's no offer coming from anyone to say that they want our club. So those reports that you saw today are just reports. That time of the season, watu wanataka not kuvuruga, but wamefanya kazi zao. Ni waandishi wa habari wanataka to sell their papers, to sell their stories. Siwezi kugombana nao, tuwaache. Mimi ni confirm that Fiston Mayele ni mchezaji wetu. Tutaingia msimu mpya naye ndani kwetu.
Pengine baada ya kuonyesha kiwango kizuri, mna mpango wa kumuongezea mkataba?
Of course, anabaki mwaka moja, tutazungumza mazungumzo na yeye tuangalie to extend for another couple of years. We will start now. Not only him, sio Mayele peke yake, tuna wachezaji wengi tumeingia na mkataba na 2 years, wengine 3 years. Hao wa 2 years lazima tuzungumze nao sasa hivi tuone watabaki kwa kwetu msimu wa 2023. Tutaanza mazungumzo nao.
Kuna wachezaji labda ambao mmewasajili wa kigeni tayari wapo nchini na wengine watakuja kushuhudia mchezo wenu dhidi ya Coastal?
Mambo ya wachezaji watacheza ni mambo ya kocha. Kocha na
I mean wachezaji wa kigeni ambao mmewasajili kina Kambole labda na wengine.
hawezi tusubiri the new season tuwaingize kwa system ya TFF wapate kadi zao.
Kuja kutazama tu mchezo.
Hawezi.
Unauzungumzaje mchezo wa fainali sasa ambao mnaenda kukutana na Coastal Union pale Arusha?
Ni mchezo kubwa sana. Tume win hii kombe la FA. We will have done a treble in one year. That means every trophy has come to Young Africans. So this is a very, very big game for us. Tumejipanga, tumekuwa focus. We are looking forward to playing very well. We're not taking Coast very lightly. Hii ni club kubwa sana. Nimeangalia historia yao. Ni one of the oldest and biggest clubs in Tanzania. So huwezi to take it too lightly. Unakumbuka towards the end of first half of the season wame struggle pale pale, but second half of the season wame come back strong, wamefanya vizuri. Now you can see that they are a club to be reckoned with. So siwezi ku disrespect. Hii ni club kubwa, tumejipanga properly, tutaenda uwanjani tufanye.
Kile kilichotokea juzi Dar es Salaam kinaweza kikatokea Jumapili kama endapo mkishinda.
Siwezi, tumesubiri league. We've been waiting for the league for 4 years. Tumejipanga to celebrate kombe la league. Hii mipango mingine tutaua nao haiwezi kufanana na mipango hii ya kupita ya last weekend. Tutafanya celebration kidogo, but siwezi kufanana na hii ya kupita. Karibuni.